Kina mama ambao wananyonyesha wengi wamekuwa wakiniuliza kuhusiana na jinsi ya kupunguza gesi tumboni kwa mtoto mara baada ya kunyonyesha. Unakuta mama amenyonyesha mtoto wake, sasa anataka ambeulishe au tunasema kwamba kumpunguza gesi tumboni. Maana wakati mwingine anaweza kama mtoto alinyonya lakini pia akawa amevuta na gesi imejichanganya na maziwa ambayo mwisho wa siku zinaleta discomfortability kwa mtoto au anapata maumivu na hajisikii vizuri. Unakuta kuna wakati anaanza kulia tu kwa sababu tumbo linauma na gesi imejaa tumboni. Wengi wameelekezwa kwamba unamweka tu begani hivi. Kama ni mtoto ukishamweka begani hivi umemaliza. Sasa ufanye nini mara baada ya kunyonyesha? Karibu kwenye somo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini, lakini pia unaweza kushare na wenzako kaendelea kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini pia na mtoto mchanga. Umemnyonyesha mtoto wako, ameshiba vizuri, sasa unataka umbeulishe. Huyu ndo mtoto wangu hapa, ameshamaliza kunyonya, amenyonya vizuri, nataka nibeulishe. Wengi wameelekezwa kwamba unamweka tu begani hivi. Kama ni mtoto ukishamweka begani hivi umemaliza. Nafikiri hiyo sio njia nzuri ya kuweza kumpunguza gesi mtoto tumboni. Ziko njia kubwa mbili ambazo unaweza kuifanya. Kuweka mtoto begani ni sahihi, lakini kuna extra mile ambayo unatakiwa uende. Kuna namna nyingine ambayo kuna kitu kimoja ambacho watu wengi wamekuwa wakijisahau kuweza kukifanya. Unapomweka mtoto begani haimsaidii yeye kuweza kupunguza gesi tumboni. Kwa hiyo tunachoshauri au leo tunachotaka nikufundishe ni kwamba kwanza kabisa hakikisha mtoto wako unamnyonyesha vizuri, anashika ziwa vizuri. Nitakuja kuonyesha baadhi ya video kama utaweza kuipata, utaona jinsi mtoto anavyonyonya vizuri. Anatakiwa ishike ile chuchu vizuri hadi ile rangi nyeusi ya kwenye chuchu ya chini, maana ambayo inaelekea kwenye ngozi ya ziwa, awe tayari ameigusa ile, na ile chuchu ameikamata vizuri, ameimeza yote. Na unaponyonya mtoto hatakiwi kutoa mlio ile mwa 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 mwa. Ukiona mtoto anafanya mwa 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 mwa, juu ya hapo mtoto anavuta gesi, na mwisho wa siku atapata shida mara baada ya kumaliza kumnyonyesha. Utakuta mtoto wako analialia mara kwa mara kwa sababu tumboni imeingia gesi, na gesi ikiingia tumboni, hata kama ni mtu mzima anapata maumivu sana. Sasa basi, mtoto ukimaliza kumnyonyesha vizuri, japo ni mdoli, ukimaliza kumnyonyesha vizuri mtoto wako, unapomweka begani, ni kweli kwamba utakuwa kumweka begani. Ukishamweka begani namna hii, tena sio begani kiasi hicho, unamweka karibia na hili hapa. Ukishamweka hivi mwanao, unatakiwa unamfanyia massage mgongoni, unamfanyia massage mgongoni. Kinachofanya massage sio vidole, ukifanya hivi vidole unamuumiza, lakini kinachofanya ni hii palm, maana ni sehemu ya mkono karibia na vidole, lakini katikati hapa panapotumika kuweza kufanya massage kwa mtoto wako. Kwa hiyo ukishamweka hivi unamfanyia massage taratibu, kama anavyomfanyia mimi. Ukimfanyia massage namna hii, hii inamsaidia yeye kuweza kupunguza gesi tumboni kwake, kupunguza gesi tumboni kwake, na utakuta mtoto wako anabeua, anatoa baadhi ya maziwa ambayo yamejichanganya, kuna gesi labda maziwa, gesi maziwa, gesi maziwa. Kwa hiyo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapomsaidia namna hii, unakuta mtoto wako anapunguza ile gesi ambayo iko tumboni. Kwa hiyo utamfanyia massage kama anavyomfanyia mimi taratibu, kwa wakati. Unaweza kumfanyia kama hata dakika moja taratibu tu, kwa sababu unakuwa huna haraka yoyote. Wewe ni mama ambaye unanyonyesha, hauna kazi nyingine zaidi ya kunyonyesha kwa mtoto wako mchanga. Kwa hiyo utamfanyia massage, baada ya muda ndipo labda unamfunga, unamweka mtoto wako vizuri, unakwenda kumlaza. Iko njia nyingine ambayo unaweza ukaifanya, nataka nionyeshe hapa kwa wale ambao labda wana hitilafu, wana shida ya mikono yao, hawezi kumweka mtoto begani, wanaweza kumweka mtoto kwenye mapaja. Kwa hiyo kama unavyoona haya ni mapaja yangu hapa nitakapomweka mtoto wangu. Kwa hiyo kama wewe ni mama ambaye unanyonyesha, unaweka mapaja yako namna hii, na mwisho wa siku unakuja kumlazia mtoto hapa, na mtoto analalia tumbo lakini sio mgongo. Kwa hiyo unamweka mtoto, kwa mfano kama huyu ni mtoto, japo huyu mimi ni wangu ni mdoli, ndio mtoto wangu huyu, kama unavyompata kumuona hapa, yuko hapa, yuko vizuri kabisa, ana afya njema. Kwa hiyo unachokifanya hapa, unamlazia tumbo. Kwa hiyo utakuja kumlazia tumbo namna hii. Ukishamlazia tumbo hapa, unamfanyia massage mgongoni mwanao taratibu. Clockwise motion. Unaweza kufanya tu clockwise motion. Hapa nafanya clockwise motion. Kwa hiyo unamfanyia massage namna hii mtoto wako anapunguza gesi tumboni. Utakuta mtoto anajisikia raha, hapati shida, na mwisho wa siku mtoto wako anakuwa kwa afya. Kama ulimwachia mtu maisha baada ya kumnyonyesha mtoto wako, unamfanyia massage kama unavyofanya. Kwa hiyo baada ya kumfanyia massage namna hii, inasaidia mtoto wako, nakuta anakuwa hapati shida zile za changamoto ambazo zinatokana na kwamba labda alinyonya vibaya wakati fulani akawa ameweka gesi nyingi tumboni au imeingia gesi nyingi tumboni, na mwisho wa siku unapofanya massage ya namna hii, basi mwisho wa siku unapunguza ile hali ya tumboni kwake kujaa gesi. Hii itakusaidia sana wewe kama mama ambaye Unanyonyesha katika kipindi chako ambacho unanyonyesha, na hususan mtoto anapokuwa na miezi michache zaidi, anaweza kuwa na mwezi mmoja au ana wiki mbili au wiki tatu au ana miezi miwili. Hii itakusaidia sana ili kuweza kupunguza gesi ambayo inakuwa tumboni kwa mtoto mara baada ya kunyonya. Inawezekana iliingia kwa bahati mbaya wakati anavuta maziwa akavuta na gesi, labda ulimweka vibaya, ulimshikisha vibaya. Kwa hiyo kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu. Kwa hiyo kumbuka kwamba mtoto wako ukishamweka begani, hakikisha kwamba unamfanyia massage, itapunguza hiyo hali ya kuwa na gesi nyingi tumboni. Lakini pia kama umemlaza, kama nimemlaza mimi hivi mtoto wako, utamfanyia massage mgongoni namna hii, na mwisho wa siku itapunguza hiyo hali ya kuwa na gesi nyingi tumboni.